Imemtawala mama nyumbani,
Sasa bwana John,
hata kwenye ndoa
huu ujio wangu hapa ni ujio kuhusu na fundi wako fundi Mandevu. Huyu fundi anazingua kweli. Mpaka sasa nilimpa kazi ya kumtengenezea meza pamoja na kitanda. Mpaka dakika hii jinsi ninavyokuambia hapa, kona zimekuwa nyingi, sioni kazi afanye. Mpaka nimeona nije kukushirikisha wewe bosi wake, mkae kikao muongee kuhusu na kazi yangu. Nimempa siku 2 za kazi tekeleze kazi yangu, lakini bwana John, nikija kurudi siku ya pili atauona upande wangu wa tatu.
Nimekuelewa bwana Tom. Nakuja na malalamishi. Malalamishi yako nitafanyia kazi tena kwa vizuri. Watu wengi wanakuja wanalalamika
hata kwenye ndoa hakuna amani,
kuhusu fundi kwenye ofisi yangu. Kwa kuwa umekuja wewe, nitalifanyia kazi.
Bwana John, kuweni makini na kazi za watu, maake sisi watu akili zetu ziko tofauti tofauti. Angalieni msije mkakimbia hapa mjini. Tumeelewana ndugu yangu?
Wewe niachie namba ya simu, ukimaliza kazi yako tutawasiliana.
Mimi yangu ni hayo tu. Ninachotaka ndugu bwana John ni kazi yangu ifanyike, maana hizo ni hela. Sitaki mambo yawe mengi. Nimemaliza jamaa wangu.
Sasampa.
Hata kwenye ndoa hakuna amani, hakuna. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umekuwa mkatili? Kwa nini? Kwa nini?
Mambo poa. Mbona umejinamia sana kaka? Vipi? Kulikoni?
Niko fresh. Stress tu zimenichukua mpaka nimejinamia hivi.
Mbona sio kawaida yako? Unaonekana una mawazo sana. Why? Kulikoni? Vipi? Shemeji yangu, shemeji mtu, unaweza ukaliki? Je, niambie basi. Mwenye kutoka kukuelewa toka muda sana. Nakupenda eti jamani. Vipi jamani? Niambie basi. Kwani mimi sio mzuri? Hmm? Niambie basi jamani.
Watu wengine vipi, imevurugwa na mapenzi au? Mjini maabara inakusumbua. Sina shobo na mapenzi. Yaani mimi wewe nichukulia ni kama kituo cha polisi yani. Ukiniona hata kama mitaani nakatisha yani wewe. Wewe pita kulia, mimi napita kushoto. Oh, mapenzi kawalegezee wengine. Si kama vipi tunaelewana? Chola. Wewe niache na stress zangu hapa. Najua kwamba namtenda vipi huyu fundi.
Una chochote, yani una hata ile pesa kwamba inaitwa pesa. Fasta nyuki ule asali.
Sasa hivi hata kama ukipita huko mitaani kule ukikutana naye mwambie kabisa itikeli hizo kwa wauni hatufagiliaji. Yaani katika mitaa nyingine asije huko ataacha ndala. Tushamalizana.
Hata kwenye ndoa hakuna amani, hakuna. Kwa nini?
Afadhali nimekuona. Huu mguu unaoona umetoka ofisini kwangu. Kuanzia leo hauna kazi tena.
Ah! Bosi, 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 bosi. Sina kazi tena ndugu yangu, sina kazi kivipi? Kwani nimekosea nini jamani mimi? Bosi.
Hii kazi ndio naitegemea ndugu yangu, hapa ndio inanitunzia familia yangu, ndio inaniweka hapa mjini. Kwani nimekosea wapi?
Upumbavu wako ulionifanyia kwenye ofisi yangu, upuuzi wako na ujinga wako, kuanzia leo basi. Kwaheri.
Nimemtawala mama nyumbani, sasampa, hata kwenye ndoa hakuna amani, hakuna. Sasampa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umekuwa mkatili? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umekuwa mkatili?
Ah, Jona, karibu kipindi. Hapa ndo magetoni tupo mmangu. Relax mama, hapa ndo geto.
Asante, hapa ndio unapoishi
Ya mama, hapa ndo ninapoishi.
kazini.
Karibu mama. Ukiona kipenzi, hapa ndo tunaanza safari ya mapenzi mimi na wewe. Chunga mama, usije ukaniumiza moyo wangu.
Mimi nimeshakuelewa, hata mimi pia nishajifunza ya kutosha. Eti tusiumizane.
Ah, hilo toa shaka mama. Hapa sisi ndo tumependana. Kikubwa ni kuheshimiana tu. Hapa ndo uko kwa Tom Pesa, unachokihitaji vyote unapata.
Sawa, lakini mbona hamna vyombo, hamna jiko, hamna meza wala kabati? Au umeshazoea kula hotelini na kuja unalala tu?
Kuhusu na vitu kipenzi, hilo toa shaka, vyote navitimiza leo leo kipenzi changu.
Kwa nini? Kwa nini umekuwa mkatili? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umekuwa mkatili? Hautaki kusubiri? Kwa nini umenipa sasampa? Hata kwenye ndoa hakuna amani, hakuna. Sasampa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umekuwa mkatili? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umekuwa mkatili? Hautaki kusubiri? Kwa nini umenipa sasampa? Hata kwenye ndoa hakuna amani, hakuna.
Kwa hiyo ni bei gani mama vitu vyote?
Vitu vyote kwa jumla ni 240,000.
Nimemtawala mama nyumbani, sasampa, hata kwenye ndoa hakuna amani, hakuna. Sasampa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umekuwa mkatili? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umekuwa mkatili? Hautaki kusubiri? Kwa nini umenipa?
Fundi, fundi, vipi? Mbona umejiinamia?
Nimemtawala mama
Unaumwa au?
Da.
nyumbani,
Yaani acha.
hata kwenye ndoa hakuna amani,
Yaani masaibu niliokuwa nayo mimi nikikuelezea yani unaweza kichwa kikapasuka.
Kwa nini?
Yaani unavyoniona hapa hivi,
Kwa nini umekuwa
asubuhi ya leo mke wangu kanikimbia,
kwa nini?
afu mchana wa leo tena baba wa nyumba amekuja pale kanifungia mlango unapokuambia nataka kodi yake.
Kwa nini umekuwa mkatili? Hautaki kusubiri?
Na mbaya zaidi ofisini mimi kazi nimefukuzwa. Yaani unavyoniona hapa mimi sina pa kwenda, yani sina mwelekeo wowote yani wa maisha yangu. Da,
Hata kwenye ndoa hakuna amani.
Kwa hiyo unavyoniambia kazini umefukuzwa na mke wako amekuacha na mwenye nyumba amekufukuza, kwa sasa hivi unaelekea wapi?
wakati mzee.
Kwa nini? Kwa nini umekuwa mkatili? Hautaki kusubiri? Kwa nini?
Yaani mimi sina pa kuelekea kama jinsi nilivyokuambia. Maana kama ndio jinsi nilivyokuambia sina pa kukaa, Yaani sina mwelekeo wowote, sijui naelekea wapi sasa hivi. Yaani kama wewe jinsi kuona hivi, ni kwa kidogo hata nimepata hata faraja. Labda ukanisitiri tu kwa usiku wa leo.
Kwa hilo itakuwa ni vigumu sana, maanake hapa nilipo mi ni mke wa mtu na nina chumba kimoja tu. Kwa kukusevu wewe itakuwa ni ngumu sana. Utanisamee rafiki yangu, itakuwa sina cha kukusaidia, labda nikupe tu kidogo changu hichi hapa, kitakusaidia ukiendelea kujipanga mdogo mdogo.
Nini umekuwa mkatili? Kwa nini?
Ila kuwa uyaone. Nilizani magorofa na lami na magari yanayopita njiani, kumbe maisha ni kama mlima. E Mungu, ninyoshe mkono wako mimi mja wako. Kwa huu wakati unaopitia, wakati wangu mgumu sana.
Hata kwenye ndoa hakuna amani, hakuna. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umekuwa mkatili?
Niwaambie wanangu, jana nilikuwa tunaangalia pambano la Mwakinyo. Pambano la Mwakinyo, huyu jamaa amekuwa tishio la hapa Bongo. Yaani huyu jamaa siku hizi yani hapa Bongo kawa hatari.
Amekuwa tishio.
Mwanangu, jamaa amepigwa ngumi hizi mbili tu. Yaani jamaa amenipa motisha vibaya mno, hadi natamani mwanangu niwe kama Mwakinyo.
Chini. Ndio. Hakika.
Yaani unajua nini jamangu, natamani sana niwe nawakalisha hapa mimi Bongo, Bongo na mimi kama Mwakinyo, lakini basi tu natamani nikacheze naye mimi mwenyewe.
Ora ora hizo.
Ni gani baba?
Hizo.
Freshi mwanangu. Kama kawa.
Oa, fegi sio chai baba.
Ah, uhakika mani. Unajua nini?
Mwanangu nilikuwa napita pita mitaa ya huku nimesikia Mwakinyo. Sasa Mwakinyo yule kakaangu.
Au sio? Mwanangu Mwakinyo amekuwa hatari hapa Bongo.
Nilikuwa na rosto kinyama yani. Yaani harufu ya sigara imenitoa mbali baba. Nimekuja nakimbia kama Mwakinyo kwanza yule brother yangu.
Mwanangu
Yaani nampiga KO moja tu. Chali.
Mwakinyo mwanangu hapa Bongo kwa hapa hadi mimi natamani nikafanye ile kazi jamangu.
Tena wakimpeleka Muhimbili wanamkataa kwanza mngemleta jana.
Ah, mwanangu yule jamaa amekuwa tishio hapa Bongo. Yaani mtu anakalishwa KO. Oi, mwanangu amekuwa tishio balaa. Yaani yule. Hey,
Aisee. Ah, mambo naona kama damu sasa hivi inatembea yani.
yaani mwanangu, oi. Yaani mwanangu, yaani nikwambie kitu. Kuna mtu mmoja anazingua kweli mwanangu.
Mtu gani yule?
Kuna anazingua kinyama. Mpaka sasa hivi mwanangu. Ah, mama mtu.
Hizo
Hivi mume wangu najitambua kweli? Yaani nimekuja kwenye kijiwe cha wahuni halafu haujaacha hata hela ya matumizi. Una akili timamu?
Hivi unajua mke wangu, sio kwamba nimekuja kijiweni, kuna mambo fulani nayafuatilia sasa hivi hapa, nimepita kwa jamaa zangu tu.
Sawa, wewe umeniambia umefuata hela alafu nakukuta kwenye kijiwe cha wahuni. Hivi wewe mume wangu unanichukuliaje? Unanichukuliaje mwanangu?
Nisamee mke wangu, nisamee, nisamee.
Hivi unanijua? Haya masigara ndo anakuchanganya.
Nisamee mke wangu, nilikuwa nafuatilia tu vitu fulani, nimepita kwa jamaa zangu, nilikuwa nawapa hai tu. Samee mke wangu, tangulia nyumbani, mimi nakuja sasa hivi.
Sawa, mi natangulia nyumbani, nakupa dakika hizi 5, wewe ushafika nyumbani.
Sawa.
Pesa sema nini unazingua mwanetu. Wewe huwezi mwanamke atimbe hapa Kistoni. Maswala gani tena zeshen? Yaani mama mtu acheze kwenye play party yake huko. Umeelewa? Yaani kama watoto wanyonyeshe, waogeshe, apike fresh. Sio kwamba mama mtu unamwacha kule, hapo unamuelekeza kwamba ataibia hela hapa. Mambo gani tena unazingua mwanangu? Mimi naelekea mageto kwanza. Tasomana. Hizo. Hizo. Hizo.
Oh, mwanangu ndio shemeji yetu nini?
Huyo ndo shemeji yenu jamangu. Unajua siku hizi nimeoa. Ah, shemeji yenu yule.
Alikuwa ameijia matumizi kidogo, mambo yameingiliana tena, ni mwanangu, sitapita hapa kijiweni. Ah, ndio hivyo sisi wanaume mwanangu, kwa mwanamke sio wadhaifu. Kama nakosea mama mtu, si unajua ukishaoa lazima akurudishe kama umekosea mwanangu. Ndio shemeji yenu yule. Siku nyingine mkimuona nini magwala nini, huyo ndo mama mtu jamangu.
Uhakika.
Ndio hivyo.
Samahani sister, unafahamiana na Tompesa?
Ndio, ni mume wangu, kwani kulikoni? Mbona unanifuata mpaka nyuma? Shida nini?
Hapana, sina nia mbaya na wewe, ila nimetokea tu kukupenda yani. Samahani kwa hilo lakini.
Mi tayari mi mke wa mtu na tunatarajia kufunga ndoa na mume wangu, kwa hiyo siwezi kuwa na wanaume wawili. Alafu yule si rafiki yako, akijua je inakuweje?
Sawa, ni mme wako, lakini mapenzi huwa hatuyachagui sisi, lakini anamchagua mtu. Wewe mapenzi yangu amekuchagua wewe, na ndio maana nimekufuata tangia nyuma nyuma mpaka sasa hivi ndo tunaongea hapa, lakini haijalishi, tunaweza tukafanya kama asili.
Kaka, nishakwambia mi mke wa mtu, acha kunipotezea muda. Mbona unakuwa mgumu kuelewa? Au niongee lugha gani unielewe? Kwanza mi nawahi nyumbani.
Nimemtawala mama nyumbani, sasampa, hata kwenye ndoa hakuna amani, hakuna. Sasampa. Ah, kwa nini? Kwa nini? Eh? Kwa nini umekuwa mkatili? Kwa nini? Kwa nini? Eh? Kwa nini umekuwa mkatili? Hautaki kusubiri.